This is tizneez.com.
Halo?
Yeah, Nikki, inakuwaje?
Poa, inakuwaje?
Poa bwana, unaongea na Batro kutoka Live 3600 EFM.
Niambie.
Uzungumzie kuhusu kilichotokea Arusha, maeneo ya Karatu, ile ajali ya watoto. Yako ambayo uliandika kwa kataka ufafanuzi kidogo kwenye hilo.
Yeah, okay. Kwanza nafikiri natoa pole sana kwa familia ambayo imepata na msiba, na ni jambo la kuhuzunisha, jambo kubwa kwa kweli. Ningekuwa mzazi nafikiri ningekuwa kwenye nafasi mbaya. Kwa hiyo cha kwanza ninatoa pole sana, na sisi tunaungana na Watanzania wengine kuwafanyia maombi, lakini nasema kwamba kama ni ajali imetokea isiishie kama ajali tu, inabidi uchunguzi ufanyike kuelewa ajali yenyewe ilitokaje, kwamba hiyo gari lenyewe lilikuwa kwenye hali gani, labda kama je, wanafunzi walifunga mikanda, wanafunzi walikaa wangapi, dereva ana qualification gani, na nani ambaye anasimamia watoto wanapokuwa wanapanda vyombo vya moto. Nafikiri pia hiyo ajali hiyo ile itatumika kwa serikali na kwa taasisi nyingine kuchukulia ile kama kesi study, kwa sababu kila tunaongea kuna watoto wengi wanapanda vyombo vya moto kutoka sehemu moja kwenda kwa hiyo wazazi wengi wanalipa tu watu, lakini watoto wanapanda kwenye mabasi ya aina gani, wanaendeshwa na watu gani, je, taratibu za kiusalama zinazingatiwa?
Yeah.
Kwa hiyo ilishie tu kama ajali, lakini pia nafikiri kuna mambo mengi ya kujifunza hapo. Kwa hiyo nafikiri wataalamu, watu ambao wanajua mambo ya trafficking, mambo ya vyombo wafanye tathmini, waangalie katika engo zote. Kwa hiyo tathmini ile kama case study kwa serikali na yenyewe jireview, kwa sababu inatoa vibali kwa watu kufanya biashara na kuwa na watoto. Kwa hiyo isionekane kama ajali tu, nafikiri kuna kitu cha kujifunza hapo.
Okay. Okay, lakini kumekuwa kuna mazoea Nikki ya kwenye nchi yetu, sio kwa ubaya. Kuna tabia ya kunatokea vitu hapo ambavyo vinaumiza sana watu na vinaacha vidonda kwenye mioyo yao, lakini baada ya muda vikishapita ni kama tunasahau kabisa. Tumeumbwa kusahau, lakini hatujifunzi kupitia matukio makubwa. Ili tunafikiri kuna haja ya wasanii kuungana na kujaribu kukumbushana mara kwa mara kuhusu uchunguzi labda wa vitu kama hivi.
Nafikiri hii inatakiwa, tukiangalia nchi zilizoendelea, labda mtu mfano wa Marekani, unapomwona rais wao analindwa hivyo, hakuanza kulindwa hivyo. Zamani rais alikuwa anatembea kwenye gari la wazi akauawa, wakajifunza wakasema okay, inabidi atembee kwenye gari ambalo limefungwa, alindwe hivi na hivi, kwa sababu hii ni kesi imetokea. Tukipuuza, na maana baadaye matukio kama haya yanaweza kutokea katika sababu zile zile, kwa sababu hakuna ambacho tulijifunza. Lakini kama tukijifunza na tukapata ufahamu kwenye ile mradi, kwa sababu ukichunguza hiyo ajali unaweza kupata nadharia aidha ya barabara zetu, aidha spidi, hali ya hewa, salama, ukaji wa leseni, je, magari ambayo yanabeba watoto yatakuwa aina gani, na hata kama ikitokea ajali, je, magari aina gani, kama ikitokea ajali watoto wanaweza kunusurika au nani. Ukishajifunza mambo kama hayo, unatengeneza sasa taratibu mpya za usimamizi kwamba okay, kulingana na case study hii tuliojifunza, basi sasa hivi mabasi yote yanayojenga yanayobeba watoto au taasisi ambayo tunakuwa tunatumia vyombo vya moto wanatakiwa watumie madereva waliotokea wapi, madereva ambao nani amewapa certificate, au mabasi yao yanakaguliwaje, nani kuna kitengo maalum ambacho kinakagua mabasi ambayo yanabeba watoto na nini. Wewe unatengeneza principle, lakini kama itakuwa ni msiba watu watalia ukapita, itakuwa ni gharama kubwa ya maisha ya watu imepotea bila changia chochote. Yaani itakuwa ni kama kuwadharau wale watoto, kwa sababu hiyo ni sacrifice, yani ni pigo kubwa sana limetokea. Je, katika hili hiyo inabidi na sisi tutengeneze kitu kikubwa, lakini kama inatokea kitu kikubwa ambacho kimeumiza watu namna hii alafu kinapotea, inakuwa ni taifa ambalo halina maana.
Nikki bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Rafiki yako Tizneez hapa.
Hamna maana.
This is tizneez.com.